Naam, mpenzi mtazamaji wa channel yetu pendwa Radio Maria Tanzania YouTube, karibu mno katika kipindi cha Mwimbieni Bwana. Leo kwa namna ya pekee kipindi hiki cha Mwimbieni Bwana kimeweza kutembelea katika parokia hii ya Utatu Mtakatifu Changanyikeni, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, parokia ambayo inaongozwa na mapadri wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Yupo Padri Galen Mvungi ambaye ndiye paroko wa parokia hii, lakini pia dekano wa dekania ya Ubungo. Kwa hiyo tupo maeneo ya nyumbani, tumekuja kujidaidai kidogo. Basi leo nimepiga kambi katika parokia hii ili nipate nafasi ya kuzungumza na wanakwaya. Parokia hii ina kwaya mbili, ipo kwaya ya Utatu Mtakatifu, kwaya ambayo imebeba jina la parokia, lakini pia ipo kwaya ya Mtakatifu Karoli Lwanga. Leo ninazungumza na kwaya ya Mtakatifu Karoli Lwanga. Kwa hivyo wewe wenye jina la Karoli, karibu. Leo wapo wanakwaya wenye jina hilo kubwa kabisa la Mtakatifu Karoli Lwanga. Karibu tembea na mimi, karibu tusafiri pamoja, yapo mengi mazuri ambayo nimekuandalia. Mimi si mwingine, ni yule yule mpenzi mdau wa muziki mtakatifu Afrika Mashariki ninayekukaribisha ili tuweze kumtukuza Mungu, tumwimbie Mungu kwa njia ya uimbaji. Wow. Naona wenyeji wangu tayari wamefika kunipokea jamani.
Karibu sana, karibu sana parokia ya Utatu Mtakatifu Changanyikeni.
Karibu. Asante, asante. Asante. Asante mno, asante sana, asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Karibu sana Utatu Mtakatifu.
Mzima. Asante sana. Habari za hapa? Wazima. Basi niko nanyi leo.
Karibu sana.
Msikilizaji na mtazamaji, ungana nasi. Naam, mtazamaji mpendwa wa chaneli yetu pendwa ya YouTube ya Radio Maria Tanzania, basi kama ambavyo nilikutaarifu awali na kukukaribisha, leo tupo katika parokia ya Utatu Mtakatifu hapa Changanyikeni, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, na nimepata bahati ya kukutana na wanakwaya wa kwaya ya Mtakatifu Karoli Lwanga ambayo leo ndio ninafanya mazungumzo nao katika kipindi hiki cha Mwimbieni Bwana. Basi niazime muda wako na sikio lako ili tuweze kusafiri pamoja na tuweze kutembea kwa pamoja. Hapa ninaye mwalimu wa kwaya hii ya Mtakatifu Karoli Lwanga ambaye atatupitisha katika mengi juu ya kwaya hii, namna ilivyoanza, ilianza na wanakwaya wangapi na mengi mengi mazuri. Kwa hiyo usitoke, endelea kutufuatilia. Tumsifu Yesu Kristo. Baba, hongera kwa utume.
Milele amina. Asante sana.
Mtazamaji anatamani kufahamu jina lako.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Matias Garimo, ni mwalimu wa kwaya ya Mtakatifu Karoli Lwanga na pia ni mwenyekiti wa kwaya hii ya Mtakatifu Karoli Lwanga.
Asante mwenyekiti na mwalimu. Basi mtazamaji ambaye nimemjuza kwamba leo niko hapa kwa ajili ya kuzungumza nanyi, anatamani kusikia mengi sana kutoka kwenu. Kwaya yenu ilianza vipi? Kwa ujumla tuzungumzie historia ya kwaya, namna ilivyoanza hadi sasa ilipofikia.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwaya ya Mtakatifu Karoli Lwanga ina historia nzuri sana. Ni kwaya iliyoanzia safari yake ya uimbaji kwenye jumuiya.
Jumuiya ambayo imebeba jina la Mtakatifu Karoli Lwanga ambayo iko Changanyikeni Kati.
Ndio.
Ilikuwa mwaka 2017 siku ya sherehe ya somo wa Mtakatifu Karoli Lwanga kwenye jumuiya ambayo ni tarehe 3 mwezi wa 6.
Ndio.
Kwa kawaida tulikuwa tunaazimisha kwa misa na tulikuwa tunaomba kwaya iliyokuwa inahudumia Kigango.
Ndio.
Ilikuwa ni kwaya moja tu. Sasa bahati mbaya, kwa sababu ya majukumu mengine ya kwaya, kwa mwaka huo hawakuweza kushiriki na sisi. Lakini kwenye jumuiya tukasema basi hatuwezi kujiweka pamoja, tukafanya mazoezi wenyewe. Bahati nzuri mimi ni mwalimu wa kwaya, ilikuwa tu sijapata nafasi ya kuhudumia parokia hii kwa sababu ya muda.
Au kwa kichwa ulikuwa unaimba kwaya nyingine tofauti na hapa Changanyikeni?
Nilishaimba miaka ya nyuma, lakini kwa sababu ya muda wa kwaya, kwaya nyingi zinafanya mazoezi saa 10, 11, na mimi nilikuwa natoka kazini saa 2 usiku.
Aha.
Kwa hiyo kwa miaka mingi sikuweza kushiriki kwaya.
Aha.
Lakini kwa sababu ya hitaji la kuimba kwenye sherehe yetu ya somo wa jumuiya, basi nikawaomba wanajumuiya ambao wako tayari na wanaweza kushiriki kwenye kuimba, tuimbe, lakini tufanye mazoezi usiku, muda ambao na mimi napata nafasi.
Ndio. Ndio.
Kweli tulifanya mazoezi na siku hiyo ya sherehe ya somo tukaweza kuimba kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo badala ya kupata huduma hiyo kwa kwaya ya parokia ya Kigango kipindi hicho, kwaya ya jumuiya ikaweza kuimba.
Ndio.
Kwa hiyo walau tuliona kuna uwezo wa wanajumuiya kuweza kushiriki kama kwaya. Lakini hatukuwa na mpango endelevu, tulikuwa nafikiri labda kwenye matukio ya jumuiya basi tutaimba wenyewe. Ilipofika mwezi Oktoba ambao ni mwezi wa Rozari mwaka 2017, jumuiya yetu iliweka utaratibu wa kusali rozari kama sala za jumuiya zinavyozunguka nyumba hadi nyumba.
Mwaka wa 2017. Ndio.
Lakini zoezi hilo likafanyika usiku kuanzia saa 1:30 mpaka saa 3 usiku. Tukakubaliana tuzunguke jumuiya zote, familia zote za jumuiya kwa muda huo.
Ndio.
Na kwenye kila fungu la rozari tukawa tunaweka wimbo wa Bikira Maria. Na kweli rozari ilifana sana, mahudhurio yalikuwa mazuri sana. Na kwenye kuimba bila hata kufanya mazoezi, walau ulikuwa unasikia sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu ambazo zinakuja zenyewe tu, hata kama hazifuati mziki, lakini unazisikia zipo.
Ndio.
Basi tulipomaliza ule mwezi wa kwanza ambao ni mwezi wa 10, tukakaa kama jumuiya tukasema tutafute sababu ya kukutana usiku sasa.
Ehe.
Kama tumeweza kushiriki vizuri kwenye sala ya rozari mfululizo vizuri, alafu rozari inaisha mwezi mmoja ule, tutafute sababu ya kuendeleza huu moto wa kushiriki usiku.
Ndio.
Basi tukasema tuwe na siku kama 3 za kuimba, za kufanya mazoezi. Na bahati nzuri baba paroko akatuongezea mwezi wa pili wa rozari, yani mwezi wa 11 kwa ajili ya marehemu.
Ndio.
Kumbe kipindi hicho basi tukaanza mazoezi ya kwaya walau mara 3 kwa wiki.
Ndio.
Lakini kwa sababu tulikuwa hatujajipanga vizuri, tukaadhimia kuimba siku ya sherehe ya Kristu Mfalme ambayo ilikuwa iko ni mwisho mwezi Novemba mwaka huu.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo tulipojipanga vizuri tukamwomba baba paroko sasa tuimbe. Wakati huo tayari Changanyikeni ilitoka Kigango kuwa parokia,
Ndio.
na kukawa na hitaji la kwaya ya misa ya kwanza. Labda nieleze hapo kwa ufupi. Parokia ya Changanyikeni na yenyewe ilianza mwaka huo huo, mwaka 2017 mwezi wa 7, tarehe 7 mwezi wa 7.
Ndio.
Ilipoanza kukawa na misa mbili. Misa ya iliyokuwa na kwaya iliyokuwa inahudumia Kigango ikawa inahudumia misa ya pili. Misa ya kwanza haikuwa na kwaya, na ile kwaya ya misa ya pili haikuwa na idadi kubwa ya watu wa kuweza kujigawa kuwa kwaya mbili.
Ndio.
Kumbe sisi tukaona kuna gap pale ambalo tunaweza tukaliziba. Basi tukajipanga walau tutafute mara moja moja tuimbe misa ya asubuhi ambayo haina kwaya. Kulikuwa na wazee tu wachache walikuwa wanaadhimisha, na kipindi hicho hata ushiriki waumini ulikuwa mdogo sana.
Waamini.
Basi tukaomba tu mara ya kwanza tuimbe siku ya sherehe ya Kristo Mfalme. Kweli tuliweza kujiandaa vizuri na tukaimba vizuri. Wakati huo tulikuwa na idadi ya wanakwaya 15 kutoka jumuiya Mtakatifu Karoli Lwanga.
Aha. Ndio.
Tulikuwepo sauti zote japo idadi ilikuwa haitoshi hasa kwa wanaume.
Mhm. Mm.
Sauti ya tatu ibidi niimbe peke yangu, sauti ya nne walikuwepo wachache na kina mama walikuwa walao wengi wengi.
Mm.
Lakini tuliimba tena bila kinanda.
Mhm.
Tukaimba vizuri kabisa na waumini wakatushangilia.
Mhm.
Baada ya hapo nguvu zikawa zimeisha sasa. Maana huwezi kuimba kila Jumapili wakati nyimbo zenu mlizo nazo ni chache tu.
Ndio.
Tukaomba tena tujipange paka Jumapili ya 4 ya Majilio. Walau zile wiki nne zingetutosha kwa maandalizi.
Ndio.
Kwa hiyo wakati tunafanya maandalizi ya nyimbo za Majilio, alikuja katibu wa parokia kwenye usimamizi wa uchaguzi mdogo.
Mm. Ndio.
Na bahati nzuri yeye alikuwa mmoja wapo anaoanzisha nyimbo kwenye hiyo misa ya kwanza. Sasa walikuwa wanasafiri kipindi cha Christmas, wanaenda majumbani kwao.
Mhm.
Kwa hiyo akatuomba kwenye hiyo ibada ya jumuiya ambayo ilikuja kusimamia uchaguzi, kwa sababu wao wanasafiri, wakatuomba siku ya Christmas, yani siku ya Noeli, tuimbe.
Mm. Mm.
Sasa Jumapili ya 4 ya Majilio ilikuwa na Noeli zilipishana siku moja.
Mhm.
Yaani siku ile ya Jumapili ya 4 ya Majilio usiku wake ndio ilikuwa mkesho wa Noeli.
Ehe.
Maanake Noeli ni kesho yake. Maanake tuifanya mazoezi ya Jumapili na Jumatatu.
Mm.
Jumatatu ni Noeli, Jumapili Majilio, nyimbo tofauti kabisa.
Ndio.
Sasa mimi kama kiongozi nilipokea, lakini ibidi niwaulize wanajumuiya, mko tayari jamani, tunaweza tukafanya mazoezi ya Jumapili Majilio na Jumatatu Noeli?
Mm.
Wakasema tunaweza.
Mhm.
Na kweli tukaimba Jumapili ya Majilio ya mwisho na siku ya Noeli tukaimba vizuri kabisa.
Mm.
Sasa baada ya pale wakasema kama tumeweza kuimba Jumapili na Jumatatu, kumbe tunaweza kuimba Jumapili na Jumapili.
Mhm.
Maana ile gap ni kubwa.
Mhm. Ndio.
Kumbe hapo ndo kwa ilipoanzia.
Ah.
Kuanzia hapo mpaka leo tumeendelea kuhudumia kwaya parokia yetu kwa misa ya kwanza.
Aha. Mhm.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu mwaka huu mwezi Novemba, maana tunahesabu sasa sisi tulianza rasmi utume siku ya Kristo Mfalme mwaka 2017.
Mm. Mm. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo mwaka huu mwezi Novemba, siku kuu ya sherehe ya Kristo Mfalme, tutakuwa tunatimiza mwaka wa 4 katika utume huu.
Mm. Wow, hongereni sana, hongereni sana sana.
Yeah.
Kwa hiyo chimbuko hasa lilianza kutokana na ile kwaya ambayo ilikuwa inatakiwa kuwahudumia siku ya Kristo Mfalme, siku ya somo ya jumuiya ikashindikana.
Yeah.
Kwa hiyo pale ikaanza ile chachu ya uimbaji kwamba kwa nini tunashindwa kufanya kitu hapa.
Yeah.
Sasa mlisema kwamba mkutane usiku. Vipi mwitikio wa wale wanajumuiya wachache ambao walikuwa wanapenda kuimba? Walikubaliana na hilo wazo ama kulitokea upinzani kidogo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kumbe basi ni kitu nafikiri kinahusu watu wengi tu ambao wanapata changamoto hiyo.
Mm. Mm.
Mimi pamoja na viongozi wenzangu na wanajumuiya wengi. Kumbe wengi tulikuwa tuna hamu ya kushiriki kuimba, ila wengi tulikuwa hatuna muda wa kuimba kwa sababu ya majukumu ya kikazi.
Mhm. Ndio.
Ule muda wanaofanya mazoezi wanakwaya wengi tunakuwa hatujarudi majumbani.
Mm.
Kumbe mwitikio ulikuwa chanya. Wengi walionyesha wako tayari kushiriki muda huo kwa wale wanajumuiya, na ndio maana hilo zoezi liliwezekana.
Ndio. Mhm.
Ulikuwa sio muda rahisi, lakini kwa sababu ndio muda pekee ambao ungeweza, uliitikiwa vizuri.
Mm.
Lakini kadiri kwaya ilivyoendelea, tukasema tusijifunge kwenye jumuiya, maana kwenye jumuiya huwezi kupata sauti zote vizuri.
Mm. Ndio.
Tukaruhusu kupata wanakwaya toka jumuiya zingine ili waweze kutuongezea nguvu.
Nyingine. Mm. Ndio.
Kwa hiyo naweza kusema hiyo sasa, naweza kukuta kuna changamoto kwa baadhi, hasa kwa umbali.
Ndio.
Anapotoka jumuiya ya mbali, manake kule kuja na kurudi sasa usiku, maana mazoezi yetu yanaisha saa 3.
Mm. Mm. Ndio. Changamoto. Mhm.
Kwa hiyo ratiba ya mazoezi yetu saa 1:30 mpaka saa 3 usiku. Sasa ile saa 3 wa kurudi hasa, kwa sababu wakati wa kuja wala wanaweza kaja, usafiri wa kurudi, kuna sehemu tunawapeleka kama mtu ana gari anawasogeza karibu, au kama anaweza kachukuliwa bajaji.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Sogeza, ndio. Mhm.
Ya, lakini kwa ujumla wote wameupokea kama ni muda sahihi wa kwaya, na hata leo anayeingia huwa haulizi swali, huu muda mbona umekaa vibaya.
Mhm. Kwa hiyo mpaka leo bado muda ni huo huo wa usiku saa 2.
Ni huo huo. Yes, ni usiku.
Oha.
Kwa hiyo kwaya iko chini ya jumuiya, na ndio maana mwenyekiti wa jumuiya ndio mwenyekiti wa kwaya, na inafanyia mazoezi kwenye jumuiya, na muda wake ni muda wa usiku ambao Umekidhi mahitaji ya wale ambao wameshindwa kuimba miaka mingi, nikiwemo mimi mwenyewe ambaye niliimba mara ya mwisho mwaka 97 mpaka 2017.
Mhm.
Kwa hiyo hapo katikati nilipotea kwa sababu ya muda.
Ndiyo. Mhm. Haya, tukiangalia kwamba tangu mlivyoanza kwenye jumuiya, mlianza kuimba kama jumuiya, baadaye mkakaribisha jumuiya jirani na waamini kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa kwaya ina jumla ya watu wangapi?
Kwaya yetu ya Mtakatifu Karoli Lwanga mpaka sasa ina jumla ya wanakwaya 28 ambao sasa ni wanakwaya kutoka jumuiya yetu ya Mtakatifu Karoli Lwanga pamoja na wanakwaya kutoka jumuiya zingine za parokia hii ya Utatu Mtakatifu.
Mhm. Ndiyo, ndiyo. Mhm. Na tukiangalia sasa hapa tangu 2017 na hii tunazungumzia 2021. Tunategemea huu muda miaka 4 ni mingi, labda mmesha rekodi albamu hata moja ama ndo mpo kwenye mchakato pengine wa kurekodi?
Kwa kweli ni swali zuri. Tuko kwenye mchakato na bahati nzuri mwaka huu tumeweka mkakati wa mwaka mzima.
Mhm.
Tulikuwa tunajipanga kwanza kuweka sauti zote vizuri, yani kwa maana idadi ya wanakwaya ambao wanaweza wakatosheleza sauti zote.
Mm. Ndiyo.
Lakini mkakati wetu wa pili ni kujifunza sauti nzuri.
Mm. Ndiyo.
Maana tulipoanza wengi walikuwa hawajawahi kuimba kabisa kwaya. Kwa hiyo tumewatoa watu kutoka kutokuimba mpaka kuimba.
Mhm.
Sasa tunatoka hapo twende kwenye kuimba vizuri. Kwa maana hiyo tumeshapata mwalimu wa sauti ambaye ataanza kuinoa kwaya yetu hivi karibuni.
Mhm. Ndiyo.
Na baada ya kukamilisha hayo mafunzo sasa tuna mpango wa kurekodi.
Mm.
Tulikuwa na malengo ya kutoa kurekodi mara mbili kwa mwaka huu.
Mhm.
Recording moja itoke kati ya mwezi wa 8 na wa 9, na recording ya pili itoke siku ya sherehe ya Kristo Mfalme, yaani sherehe ambayo tutaazimisha mwaka wa 4.
Mhm. Ndiyo.
Kwa hiyo tuko kwenye mchakato huo, na kuanzia hapo basi ndo tutaamini tutafunguka zaidi kuhakikisha tunaiboresha kwaya kwa namna hiyo.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Na kwetu sisi ni kitu ambacho kinawahamasisha wanakwaya. Kunapokuwa na lengo fulani ambalo wanatakiwa kujituma, ushiriki wao unakuwa mzuri zaidi.
Ndiyo. Mhm.
Kwa mfano hata sasa hivi mahudhurio, kusipokuwa na jambo fulani kubwa, unaweza kukuta mahudhurio sio mazuri sana.
Mm.
Lakini wakishajua kuna kitu kama hicho cha kutuinjilisha kwa watu wengine, ushiriki unakuwa mzuri kwa sababu wanaona tayari kuna lengo kubwa ambalo wanatakiwa kulifanya.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kumbe tunatarajia kurekodi, lakini baada ya kuzinoa sauti zetu vizuri.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kumbe hilo ni la mwaka huu.
Aha. Umegusia kitu kwamba mnapokuwa mna kitu mbele yenu, mfano labda sherehe na nini, mahudhurio wanakuwa yanakuwa wengi. Hapa sasa narudi nyuma kwamba kwa hiyo kuna wanakwaya ambao ni wa matukio au?
Siwezi kusema ni matukio. Kuna ile ya kawaida ya binadamu.
Mhm.
Kwaya ni utume wa kujitoa.
Mm.
Ule muda wa saa 1:30 mpaka saa 3 kweli ni wa kujitoa sadaka. Kwa mfano mimi na mke wangu, kiongozi hapa na mke wake, wote ni wanakwaya.
Mm.
Kwa sehemu moja ni baba, sehemu nyingine kuna mama na mna watoto.
Mm. Ndiyo.
Sasa ule muda maana mkubali kutokuhudhuria kwaya, mshiriki kwenye familia, au mshiriki kwenye kwaya, familia wakati wewe wasubiri.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu wakati mwingine kama jukumu sio la lazima sana, sio la kubana sana, atasema ngoja nitahudhuria siku moja tu au siku mbili kwa wiki.
Sana. Mm. Mm. Aha.
Lakini pale kuna jukumu, ana vile vingine vyote vinaahirishwa. Kwa hiyo naweza kusema kuna kuahirisha mambo ya kifamilia wakati fulani kwa sababu ya jukumu kubwa.
Aha. Mimi niwapongeze na niwatakie ni kila la heri katika safari hiyo ya kwenda kurekodi albamu hizo mbili ambazo umetuambia kati ya mwezi wa 8 na wa 9 na mwezi na sikukuu ile ya Kristo Mfalme, ambapo ndio mtakuwa mnaadhimisha miaka 4 kamili tangu kwaya ambapo imeanza.
Asante sana.
Kwaya imeshazinduliwa tayari.
Asante sana. Kwaya ishazinduliwa.
Kwa nini mlipenda kuita jina hilo Karoli Lwanga wakati kuna majina mengine mengi tu ya watakatifu mngeweza kuita?
Hili ni jina, bahati nzuri ni jina ambalo Baba paroko ambaye ni dekano alitupatia.
Aha. Hamjamuuliza kuna ajenda gani ya siri kwenye hili jina?
Aliomba libebe jina la jumuiya ambalo ndio jumuiya ilianzisha pale.
Aha. Kwa sababu ilianzia kwenye jumuiya.
Yes. Alitaka liendelee kuonyesha hata ikienda mbali vipi chimbuko lake ni jumuiya.
Sawa sawa.
Yeah.
Hongereni sana. Turudi kwenye uimbaji. Wewe ni mwalimu.
Naam.
Ni mwalimu na ni mwenyekiti.
Yeah.
Tukija kwenye swala la kufundisha wanakwaya, uko peke yako, uko mwalimu peke yako, unamudu vipi kuifundisha sauti ya kwanza, uhame uende ya pili, uhame uende ya tatu hadi ya nne?
Yeah. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Kwa kweli mojawapo ya changamoto za kwaya yetu ni hii ya kuwa mwalimu mmoja, na ambapo siku nisipokuwepo na yenyewe inakuwa ni shida, au nikichelewa kwa mambo mengine ya kikazi inakuwa ni shida.
Ndio.
Lakini na hilo lingine kwamba niko pale nafundisha haleluya kuu, ufundishe sauti ya kwanza, uende ya pili, ya tatu, ukirudi ya nne, ya kwanza umeshasahau.
Unaweza jikuta hata wewe mwenyewe mwalimu umesahau ukaingia sauti ya nne.
Yes, ushapotea kweli. Yes. Kiukweli ni jukumu gumu, lakini kuna namna ya kulibeba hili. Kutumia teknolojia naweza kuandaa ratiba ya wiki kwa kujirekodi mwenyewe. Yaani naimba wimbo, naandaa labda wimbo wa kwanza, wa katikati, naimba sauti zote mimi mwenyewe. Na bahati nzuri tuna group la kwaya. Naimba, kwa hiyo nawarushia. Kwa hiyo kila mmoja anaanza kufanya mazoezi kwa sauti yake.
Kwa sauti yake.
Yes. Kwa hiyo tukikutana tunasahisha tu zile sehemu ambazo hazijakaa vizuri, na hiyo imefanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo hata wale wenye changamoto au yuko safari, anasema mimi Jumamosi nitakuwepo kwenye kunga, lakini nimeshafanya mazoezi.
Ndio.
Na kuna wengine wako vizuri, anajifanyia mazoezi na anarusha kwamba ni sahihi.
Na, ni sawa.
Kwa hiyo unakuta teknolojia imetusaidia tukarahisisha hiyo. Lakini la pili, tumeanza na mkakati pamoja na kujifunza sauti. Kuna baadhi ya wanakwaya tumewatengenezea programu ya kujifunza muziki na kinanda, maana tayari jumuiya na kinanda chake kidogo. Kwa hiyo tunamtafuta mwalimu wa kufundisha muziki walau tupate hata walimu watano ndani, na kweli wapo ambao wako tayari. Kuna wapo walimu wanaofundisha kwa kukariri, wapo kwenye kwaya yetu. Hajui muziki lakini ukifundisha anakariri sauti zote.
Sawa.
Kumbe ukimfundisha huyo hata usipokuwepo anaweza akafundisha sauti zingine zote, lakini tunataka kuwa na wataalamu.
Anaweza kuwa. Ndio.
Na wapo walimu, yuko mmoja ambaye anafundisha, ambaye ndio mpiga kinanda wetu, yeye anafundisha hii kwaya ya Utatu Mtakatifu. Huwa namuomba wakati mwingine kwamba tusaidiane hasa kwenye hizi nyimbo za ambazo ni ndefu, ambazo zitahitaji kweli kuwa na walimu zaidi ya moja.
Ndio.
Lakini changamoto ambayo tunafikiri tukipata walimu wakiongezeka itatusaidia zaidi. Tena watoke kwa hapa, sio wale wa mbali, wanaotoka parokia zingine wengine wanataka tuwalipe hela na nini, kwa hiyo inakuwa ni shida.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba tuzae walimu humu humu ndani, lakini mpaka sasa kwa kweli ni changamoto ambayo tunaimudu na tumeweza, haijatushinda, tumeweza kuikabili.
Kwa maelezo yako ni kwamba mimi napata tu jibu kwamba walimu wengine mara nyingi wamekuwa ni wabinafsi. Wanataka kwaya ni ya kwangu, ni ya kwangu. Yaani nataka nibaki peke yangu, mimi ndio mwalimu hapa.
Yeah.
Hakuna mwalimu mwingine anayekuja hapa.
Yeah.
Lakini kwa vile ambavyo umezungumza, vile ambavyo umeongea, ni kwamba umefungua milango kwa walimu wengine ili waweze kuja kushirikiana na wewe katika kunoa sauti za wanakwaya na hatimaye kutoa kitu kizuri.
Sawa kabisa.
Ni jambo jema na ni jambo zuri, na kama umefungua darasa kabisa la kufundisha muziki ili tuweze kupata wanakwaya humo humo ndani, tupate walimu, inakuwa ni jambo jema.
Kabisa kabisa.
Hongera kwa hilo sana, hongera sana.
Asante sana.
Wengi walimu wameshindwa katika hilo, wengi wamekuwa ni wabinafsi sana, kwamba kesho na kesho kutwa tuombei kwamba Happiness ni mwalimu amekufa, basi na kwaya imekufa kwa sababu ya ubinafsi.
Yeah, ni kweli. Imekufa. Yeah, ni kweli.
Asante. Mimi nitarejea kwako tena baadaye.
Nashukuru.
Basi ni kushukuru kwa maelezo hayo ambayo umetupatia, na mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia, kumbuka tu kwamba unaendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Radio Maria Tanzania, ambayo tunakujia hapa tukikuletea kipindi cha Mwimbieni Bwana kinachokupatia fursa na nafasi ya kipekee kabisa ya kuweza kuzifahamu kwaya zetu, kuzifahamu kwaya mbalimbali za majimbo yetu.
Asante sana.
Mara nyingi tumekuwa tukiziona kwaya kubwa kubwa na tukizitambua Kwaya kubwa kubwa zenye majina makubwa makubwa, tunasahau kwamba hata maparokiani kwetu zipo kwaya ambazo pia zinaweza kufanya vizuri kama zitapata support yetu, kama zitapata ushirikiano wa kwangu pamoja na wewe. Kwa hiyo ni nafasi ya pekee kuweza kuzifahamu kwaya zetu za maparokiani mwetu na kuweza kuziinua ili na zenyewe ziweze kufikia huko juu zilipofika hizo kwaya nyingine. Lakini endelea kushiriki nasi kwa kuendelea kuiwezesha utume huu wa Mama Bikira Maria, yani Radio Maria Tanzania iweze kusonga mbele kupitia michango na majitoleo yetu kupitia zile akaunti zetu za 100 200 kwa M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money pamoja na Halo Pesa. Lakini vile vile unaweza kunitumia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia namba ya simu ya 0734 06 99 67. Utanitumia ujumbe hapo ili uweze kushiriki kipindi. 0734 06 99 67 ndio namba ya kunitumia ujumbe mfupi wa maandishi ukiwa unasema kitu juu ya kwaya hii ya Mtakatifu Karoli Lwanga kutoka hapa parokia ya Utatu Mtakatifu Changanyikeni, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Baki nami tupate mapumziko, nitarejea.
Ya mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya YouTube Radio Maria Tanzania, tumerejea tena kwa mara nyingine tena tukiendelea na mazungumzo yetu pamoja na baadhi ya viongozi wa kwaya hii ya Mtakatifu Karoli Lwanga kutoka parokia hii ya Utatu Mtakatifu Changanyikeni, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Sehemu ya kwanza tulisikiliza historia ya kwaya, namna ambavyo ilianza na vile ambavyo imeweza kuendelea mpaka leo hii. Sasa mara hii ninaye mwanamama hapa ambaye ninatamani aweze kujitambulisha jina lake, halafu tuweze kuzungumza mawili matatu juu ya utume huu wa uimbaji. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera kwa utume.
Asante sana.
Yule mtazamaji anayetutazama natamani kufahamu jina lako.
Jina langu naitwa Winifrida Peter Kamamba. Mimi ni mwimbaji katika kwaya hii ya Mtakatifu Karoli Lwanga.
Tuanzie hapa. Unauonaje utume wa uimbaji?
Kwa kweli utume wa uimbaji ninaupenda sana kwa sababu ni kitu nilikuwa natamani sana.
Ulishawahi kuimba huku nyuma, labda ulivyokuwa mdogo uliwahi kuimba ama uliwahi kuimba kwaya nyingine tofauti na baadaye ukaja kwenye kwaya hii ambayo chimbuko lake tumesikia kwenye jumuiya na sasa ina miaka 4? Ulishawahi kuimba huku nyuma ama ndo umeanza?
Hapana, nilikuwa sijawahi kuimba tofauti na kanisani. Nilikuwa naimba tu kanisani na waumini wenzangu. Lakini kuimba kwenye kwaya ndio mara yangu ya kwanza.
Unajisikiaje sasa hivi? Yaani unajisikiaje ukikosa kwenda kwaya mazoezi?
Sasa huwa najisikia sina furaha kabisa. Kwanza huwa nafikiria kwamba kule sauti yangu haitakuwepo. Kwa hiyo nikihisi kwamba kuna upungufu kule, kwa hiyo hata kama nina changamoto huwa najaribu sana kutatua ili niweze kufika niimbe siku hiyo.
Unajikuta hata nyumbani shughuli zako ndogo ndogo unajikuta unaanza kuimba tu. Walau kidogo sasa hivi umeanza kuelewa. Unaimba sauti ya ngapi?
Mimi naimba sauti ya pili.
Hongera sana, sauti yako inaonekana tu, tunaitaga lisauti la pili, maana ukisema lisauti unajua ile lisauti la pili linatoka lisauti lizuri kabisa.
Asante.
Hongera sana mama. Tuje kwenye namna ambavyo wewe ni mwanakwaya, wewe ni mama, pengine ni mfanyakazi, ni namna gani unaweza ukaweka mpishano, kutenga muda wako, huku niende mazoezi, huku ni kazi zangu ziende, lakini familia nayo pia iweze kuendelea.
Asante sana. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu anayeniwezesha kwa haya yote. Kwa sababu mimi kuna kipindi nilikuwa mwanafunzi lakini nilikuwa naweza kupangilia muda nitoke huko. Najua siku ambazo ni za kwaya ni Jumanne, Alhamisi na Jumamosi. Kwa hiyo nilikuwa napanga siku hizo kusiwepo na kitu kingine labda kama ni cha ghafla tu. Na pale kwenye kwaya yetu huwa kuna wafanyakazi, kama nilivyosema kuna wanafunzi na kuna wafanyabiashara.
Ndio.
Lakini kwa sababu sisi tunaimba kutoka moyoni, kwa hiyo huwa tunapangilia muda wa kwenda kule kuimba. Halafu kwa sababu kwaya kama ulivyosikia ilianza katika jumuiya.
Jumuiya, ndio.
Kwa hiyo jumuiya huwa ina baba, mama na familia nzima na watoto.
Na watoto.
Kwa hiyo hata kule ukisahau, ukichelewa, hata baba anakukumbusha wahi kwaya. Kwa sababu kwaya tunaipenda wote kutoka kwenye
Baba naye anaimba?
baba huwa anaimba kama tukiwa na matukio, labda kama siku hiyo tukiwa na sherehe ya kwaya, huwa tunajitahidi na yeye anakuwepo. Na kila mwanakwaya huwa kila mwanajumuiya huwa anashiriki vilivyo, kwa sababu kwaya kama ulivyosikia ilianza kwenye kila nyumba. Wakati tunasali rozari tulikuwa tunatembea tukaenda nyumba kuyu, basi familia nzima itashiriki kwaya, sauti zote tunafundishwa na mwalimu wetu.
Ndio.
Kwa hiyo karibu kila nyumba imefanya mazoezi haya.
Nimeiona kwaya ina vijana, ina watu wazima. Kuna changamoto gani ambayo mnaipata ninyi kama waimbaji?
Changamoto tunayoipata labda ni wakati mwingine kama kwaya wamekuja watu wachache. Kwa hiyo unashtukia wakati mwingine mimi wa sauti ya pili tunawasaidia wa sauti ya kwanza kama wako wachache. Kwa hiyo huwa tunakuwa na changamoto kama hiyo watu wanapokuwa hawajaja wengi kwenye kwaya. Kwa hiyo huwa tunapata shida kidogo.
Kwa hiyo ukiachana na changamoto hiyo ya wanakwaya kutokuhudhuria kwa wingi kwenye mazoezi na pengine kanisani kwenye kuimba, hakuna changamoto nyingine yoyote ambayo tangu mmeanza utume wenu wa uimbaji mmekutana nayo?
Changamoto nyingine kwa sababu kama ulivyoona tuna vijana, tuna watu wazima, kwa hiyo unakuta wakati mwingine wengine ni wanafunzi hata nauli za kuwaleta pale wanakuwa hawana. Kwa hiyo sisi ambao Tunakuwa una kiasi unawapa hela ya usafiri, wanakuja pale. Changamoto labda nyingine kwenye kwaya, unawachangia uniform ili wote tuweze kushirikiana kwaya yetu iwe nzuri.
Kwa uzuri. Unawaambiaje wakina mama na wengine ambao wanatamani kuimba lakini wana hofu wa kusema kwamba sauti yangu mimi mwalimu hawezi kunielewa, kwanza sauti yangu mbaya, ama wengine wamechukulia kwamba kwaya ni sehemu ambayo tunaenda kufanya mambo ambayo ni tofauti. Yani wengi wamekuwa wakitafsiri kwaya tofauti kabisa na vile ambavyo sisi tunaitazama. Unawaambiaje?
Nawaambia kwamba wasiogope kuingia kwenye kwaya. Kwanza kwaya yetu ya Karoli Lwanga tunakaribisha mtu yeyote anaweza kajiunga ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu, tuweze kusonga mbele na Injili.
Amina, asante sana. Mimi ninakushukuru sana mama, Mungu akubariki na udumu katika uimbaji. Kuna mtoto wako mmoja hata ameweza kushiriki katika kuimba ama ni wewe tu peke yako?
Ni mimi peke yangu, lakini kuna binti naishi naye, na yeye tuko tunaimba wote pamoja. Vile vile mtoto wangu alikuwa anatamani aliimba siku moja, lakini kwa sababu anasoma, kwa hiyo akasema nikimaliza shule nitakuja kujiunga.
Mimi ni kushukuru sana na hongera kwa kujitoa kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, japo kwamba una vitu vyako, familia, kazi zako zinakutegemea, lakini bado umetenga muda kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji. Hongera na hudumu katika hilo, na sisi tunakuombea na tunatamani tunaporejea tena mwaka mwingine, labda wakati mwingine, tuweze kukuta basi kwaya hii yenye watu 28 sasa imeongezeka, imekuwa na watu hata 50. Najua inawezekana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Amina, asante, asante sana. Huyu ni mwanakwaya wa kwaya hii ya Mtakatifu Karoli Lwanga ambaye kwa upande wake nimezungumza naye kuhusiana na changamoto mbalimbali ambazo pengine kama kwaya ama kama mama wanakutana nazo, maana wakati mwingine ni mazoezi, tena mazoezi yao ni ya usiku saa 2, baadaye familia inamhitaji, huku kazi zake zinamhitaji, namna gani anapangilia muda wake ili kuweza kuenenda na yote hayo kwa pamoja. Tumesikia wenyewe, kwa hiyo ni kiasi cha kuamua na kupanga kwa pamoja ili kwa namna ya kipekee tuweze kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Lakini hajaishia hapo, amewakaribisha wale wote ambao wanatamani kuimba, hususan wale ambao tunaona kwaya kama ni sehemu fulani hivi ya kwenda kufanyia ufuska na mambo mengine. Basi leo ametuambia kwaya haipo hivyo, lakini anatukaribisha tumtumikie Mungu kwa njia ya uimbaji. Nikiachana na mama, ninaye baba hapa, naomba nizungumze naye. Ninaye baba hapa ambaye pia ningetamani nizungumze naye ili tuweze kufahamu pia na yeye anatamani kuongea kitu, lakini pia katika kukuhimiza na kukualika katika kuendelea kushiriki katika kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera kwa utume.
Asante mama.
Mtazamaji anatamani kufahamu jina lako.
Asante ndugu mtangazaji, mimi naitwa Damian Daniel, ni mmojawapo wa wanakwaya wa Mtakatifu Karoli Lwanga na pia ni kati ya waanzilishi wa kwaya hii.
Hongera sana.
Asante sana.
Katika ule mchakato wa kuanzisha kwaya ile ukasema lazima saa 2 usiku tukutane hapa.
Lazima tukutane, maana Mungu lazima atumikiwe nyakati zote.
Hongera sana.
Asante.
Sasa tukirejea kwenye tuzungumze kuhusiana na swala zima la ushirikiano. Hapa parokiani mna kwaya mbili kama ambavyo nimesikia kwa mwalimu amesema, kuna kwaya ya Utatu Mtakatifu ambayo imebeba jina la parokia, lakini pia kuna kwaya yenu ya Mtakatifu Karoli Lwanga.
Ndio. Ndio.
Ushirikiano ukoje? Maana tunaona tunashuhudia kwaya nyingi maparokiani huko kumekuwa na misuguano fulani, kila kwaya inataka kujiona yenyewe ni bora zaidi kuliko kwaya nyingine.
Uko sahihi kabisa.
Vipi hapa Changanyikeni?
Asante sana mama kwa swali nzuri. Kusema kweli kweli ulichokisema ni kitu ambacho kipo maeneo mengi. Msuguano katika kundi lolote unakwepo, lakini sisi tunamshukuru Mungu. Kwaya yetu ilifanya juhudi ya pekee kuhakikisha kwamba hizi kwaya zote zinamtumikia Mungu na si kwaya yetu au kwaya nyingine. Kwa hiyo tulichofanya kwa kushirikiana na mwalimu, tuliweza kuwaita viongozi wa kwaya kuu ambayo tuna kwaya ya parokia. Kwa hiyo tukakaa pamoja na kujadili kuweka taratibu za kuimba pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo ninavyoongea sasa hivi kwaya hizi zinashirikiana vizuri sana katika matukio yale ya pamoja. Kwa mfano kipindi cha Krismasi, ile Noeli usiku tunaimba pamoja.
Alafu kipindi hiki cha Juma Kuu kwa mfano, kuanzia Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu, Jumamosi Kuu, tunaimba pamoja nyimbo hiyo hiyo. Kwa hiyo kwaya zetu kwa ushirikiano sasa hivi tunaweza tukasema kwa kweli utume unaendelea vizuri na tunamshukuru Mungu kutuweka pamoja. Mwanzoni kweli kulikuwa na gap fulani, lakini tuliliona mapema. Hatukutaka sisi tuseme sisi ni wenyewe au wao ni wenyewe.
Mkarekebisha. Ndio.
Tuliweza kuwaweka sawa pamoja ili Mungu apate sifa kupitia sauti zetu.
Hii ni kwa Changanyikeni, lakini nyie mpo ndani ya dekania ya Ubungo.
Ndio. Ndio.
Napo ushirikiano upoje? Ama mmeshawahi kutoka yani, ama kupata mwaliko ama kwenda kuinjilisha katika parokia nyingine, ama nyinyi mmebaki kwa dekano, dekano, dekano peke yake?
Asante mtangazaji. Ratiba tunayo kama mwalimu alivyokudokezea. Ni kwa kweli miaka hiyo mitatu ni kama tuko kwenye maandalizi, lakini pia ni katika kuwakusanya pia wanakwaya sauti zote. So hao pia sauti ya nne kama ulivyoona wako wachache, ya tatu wako wachache. Unapoenda kumtembelea mtu lazima muwe kama jeshi fulani kidogo, Watu wafikirie kweli wanapokea kitu. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumepanga mkakati mzuri kabisa kwamba tunaenda kuwatembelea na wenzetu, na mwalimu bahati nzuri ana mialiko mingi tu, alikuwa amezistopisha kidogo kwamba tuive ive kidogo. Kwa kweli Mungu amewatuma na sisi leo tumewaona nyewe mmefika hapa. Nadhani baada ya hapo kuanzia mwezi wa 5 na kuendelea tuna ratiba ya kucheki na wenzetu wa karibu.
Ndio.
Tujinoe vizuri na tujipime. Maana usipocheza na timu ya jirani huwezi kujua una uwezo kiasi gani.
Ni kweli.
Kwa hiyo na sisi tumesema hatuogopi tu, hebu tuende tukajaribu na wenzetu, tukirudi nyumbani tuangalie wapi tuna kasoro ili tuweze kufanya vyema. Kwa hiyo tuko kwenye mkakati wa kuweza kutembelea wenzetu, lakini pia kuzialika kwaya zingine zozote katika jimbo kuu la Dar es Salaam watutembelee, watupe changamoto. Mimi nakumbuka kabla hatujawa na hii kwaya, makuburi walikuja kuimba. Tulibaki kupiga makofi. Tukasema siku moja inawezekana ikatoka kitu hapa kwetu pia.
Ndio.
Lakini naona mbegu imeshaanza. Kwa hiyo kwenye hilo la ushirikiano na wenzetu wa maeneo mengine tuna mpango mkakati wetu na tunajipanga vizuri namna gani tunaweza kuwatembelea maeneo ya jirani.
Kabisa.
Ndio.
Hongereni na mikakati hiyo basi ikatekelezeke, tunawaombeeni na tunawatakeni kila la heri.
Asante, asante. Asante.
Sasa kuna wakati mwingine tunatazamwa na wengi, wengi wanakuja kusali hapa parokiani na wangetamani sana pengine siku moja waweze kuwakaribisha. Ndio mnaendelea kujinoa ili mkae vizuri, lakini wakati mwingine wanaweza akatokea wanakwaya wengine wamewasikia wakasema, tunatamani ile kwaya ije kututembelea parokiani kwetu, ituinjilishe tu, japo kwamba ni wachache ndo wachanga changa wanaanza, basi walau watuinjilishe tu. Wanawapataje?
Kwa kweli sisi mawasiliano yetu kwa haraka, kuna namba za simu ambazo tunaweza tukazigawa ili kwa mawasiliano yoyote wakati wowote, kwa sababu utume wa Kristo yeye anauongoza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo labda naweza nikakupatia namba za simu ili kwa yeyote atakayetaka kuwasiliana nasi basi anaweza katufikia.
Karibu.
Yeyote anayehitaji mawasiliano na sisi, kuna namba za simu mbili hapa. Moja ni 0655 28 68 69. Hiyo atampata Mwalimu Matias Garimo. Na pili kuna 0788 470 349. Hiyo atampata ndugu Damian Daniel. Kwa hiyo kupitia mawasiliano hayo tunaweza tukamsaidia au tunaweza tukaelewana na tukaweza kushiriki utume wa Kristo ipasavyo. Asante sana.
Asante sana, ninakushukuru. Basi mtazamaji mpendwa wa chaneli yetu ya YouTube Radio Maria Tanzania, tunakushukuru sana, maana chenye mwanzo daima bwana hakikosi kuwa na mwisho. Tungetamani tukae hapa na hivi hali ya hewa nzuri, kuna miti, kuna matunda, basi unajikuta unatamani ukae hapa uanze kula matunda, mapapai na mapera. Lakini basi itoshe kusema kwamba tunafikia tamati ya kipindi chetu hiki cha Mwimbieni Bwana kwa siku hii ya leo, nikiwa ninakukaribisha tena katika kipindi kijacho juma lijalo, ikimpendeza Mwenyezi Mungu, lakini pia tukiendelea kukutakia heri na baraka tele za sikukuu hii ya Pasaka. Kristo amefufuka, basi akafufuke ndani ya mioyo yetu. Hapa Changanyikeni ni washukuru sana wanakwaya wa kwaya ya Mtakatifu Karoli Lwanga ambao wameweza kushirikiana nasi kwa uzuri na kwa ukaribu zaidi, lakini kwa namna ya kipekee zaidi nimshukuru sana paroko wa parokia hii Padri Galen Mvungi ambaye pia ni dekano wa dekania ya Ubungo kwa kuweza kuturuhusu kufika hapa na kuketi hapa mahali pazuri kabisa, hali ya hewa nzuri, kuzungumza na wanakwaya wake, lakini pia kuimba pamoja na wanakwaya yake. Baba Mvungi, popote ulipopokea salamu zetu na pokea shukrani zetu. Mwenyezi Mungu akubariki. Sintakuwa nimefanya vyema kama nisipoishukuru kwaya nzima ya Mtakatifu Karoli Lwanga kwa muda wao na kwa majitoleo yao. Na wewe ambaye unanitazama pia ninakushukuru kwa maana umenifuatilia na ninaamini umetuma ujumbe wako mfupi ambao tunaendelea kuupata na tunaendelea kukujibu taratibu ya kila ambacho umeweza kutuuliza. Lakini pia wewe ambaye umeendelea kuwezesha utume huu wa Mama Bikira Maria kusonga mbele kupitia zile akaunti zetu za 100 200 kwa M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money pamoja na Halo Pesa. Saluti kwenu nyuma ya kamera. Asante sana Daniel Lingwentu, asante sana Freddy William, asante sana Eric Pasco Junior. Ninatambua uwepo wenu na asanteni sana kwa haya yote. Mungu awabariki na watunze siku zote. Niwatakieni utume mwema. Mimi ninayezungumza nawe na ninayekuaga kupitia kipindi hiki cha Mwimbieni Bwana siku ya leo kutoka hapa Changanyikeni, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, si mwingine ni Happiness Mlewa, mpenzi na mdau mkubwa wa muziki mtakatifu. Naweza kujiita Afrika Mashariki kwa maana kila nikilala nikiamka nawaza mnota, tunawaza muziki tu. Asante, tukutane tena juma lijalo.